Kwa kweli juzi baadhi ya watu kule tukiwa mashambani tulikuja kutolewa na maboti kwa hali ya maji yalivyotuzingira, tulitoa taarifa serikalini na serikali imetuletea vifaa vya maboti kuja kutuchukua na kutuleta hapa kijijini. Kwa hiyo ndio tukuta hali hii sasa hivi tupo na tunafanyiwa huduma na serikali. Kwa upande wa serikali tunasema tunaishukuru kwa sababu tumeshirikiana nao vizuri kutuletea usafiri, kutuleta hapa, watuletea mahema na misaada ya vitu mbalimbali. Niseme kwa wastani serikali tunaishukuru kiasi cha kutosha na inatusaidia kiasi cha kutosha na inatujali kiasi cha kutosha. Tunamshukuru sana na Mama Samia pamoja na uongozi wake mzima wa wilaya na wa mkoa, unatufanyia huduma kiasi ambacho kile inahitajika kufanyiwa binadamu na pia wanaendelea kutufanyia. Kwa hiyo inawezekana kwamba hapa wanatuletea huduma, wengine wanakosa huduma. Kwa hiyo wasitafika watu kuikuta serikali haifanyii huduma, kumbe inatufanyia, lakini kwa wingi wa watu tulioathirika Rufiji, kwa hiyo tunawezekana tukakosa huduma ya kutosha. Hapa tunazoipata chakula, maeneo ya makirubai ya kulala, huduma mbalimbali zinapatikana za afya, kila kitu, madaktari wanakuja kututembelea, ulinzi, vitu vyote vinapatikaniwa na vyoo vimeshakuwa vimeletwa hapa, tunatengenezewa. Kwa hiyo hakuna anayejisaidia ovyo, hakuna anayeshindwa pahala pa kulala, hakuna anayekosa chakula.